Naitwa Ambrose Itika, ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuelekea wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ndaki ya Uhandisi inawaletea teknolojia mpya kabisa ambayo tunaionyesha hapa, ambayo inatumika kwa ajili ya kuchakata, kwa ajili ya kuvuna mafuta kutokana na mabaki mbalimbali ya mazao ya mashambani. Mtambo huu au utafiti huu unafanywa kwa pamoja na Chuo Kikuu cha Japan kinachoitwa Shizuoka ambacho kinashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashirikisha wataalamu na watafiti kutoka ndaki na shule kuu mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wanafanya kwa pamoja mradi huu. Mradi huu utakapofikia malengo yake utaweza kutoa mafuta kutokana na mabaki ya mazao ya mashambani ambayo yataweza kutumika kwa ajili ya kuendeshea mitambo midogo midogo kama majenereta, kutengeneza umeme katika maeneo ya vijijini na kuwezesha wananchi kupata umeme ambao tunategemea utakuwa wa bei nafuu kwa kiwango fulani. Utafiti huu ni wa kimataifa na teknolojia inayotumika hapa ni mpya kabisa ambayo imezalishwa nchini Japan, ambayo inatumia kemikali inaitwa hexane, ambapo tunachanganya na gesi ya ukaa, gesi tunaita carbon dioxide kwa Kiingereza. Kwa hivyo katika mitambo hii hapa basi kupitia ngazi mbalimbali tunaweza mwisho wa siku kupata mafuta ambayo yanaweza kutumika kama nilivyoeleza hapo awali. Karibuni sana katika utafiti huu, mkaone yale ambayo tunayafanya na muweze kushuhudia maendeleo ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inajaribu kuyafanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Asanteni sana.